Tumerudi, kipindi ni Minibuzz na wakati wa kujimwaga kwenye mada ya kwanza umefika. Bibi, tunaongelea nini?
Sasa hivi tunaongelea mada inayosema je, idadi ya wabunge ipunguzwe?
Tunajaribu kuangalia, je, kuna haja ya idadi ya wabunge kupunguzwa? Na sasa hivi tuna bunge zaidi ya 300 huko na kitu.
Na kitu.
Kwa hiyo tukasema tujaribu kuongea na Watanzania. Hii mada imeletwa na vitu viwili. Kwanza, rasimu mpya bibi ya bunge ya katiba. Kuna pendekezo la kwamba wabunge wapunguzwe kutoka hiyo idadi iliyokuwepo sasa hivi ya 300 na kitu mpaka wabunge 70, 75 nadhani. Mpaka wabunge 75, na wabunge wahesabiwe kwa mkoa. Kwa kila mkoa uwe na wabunge wawili wa kiume na wa kike. Hiyo ni mapendekezo ya wananchi kwenye rasimu ya katiba.
Kwa hiyo na kila mkoa uwe na majimbo mangapi? Jimbo moja.
Jimbo, yani mkoa unakuwa kama jimbo. Kwa unakuwa na mbunge wa kiume na wa kike kwisha. Na kwa hiyo idadi itapungua mpaka atakuwa wabunge 75. Na pia hiyo ni sababu ya kwanza ambao mada hii imeletwa, tumejaribu kujadili.
Ngoja, hiyo wa kike viti maalumu au viti vya special?
Wa kuchaguliwa. Ingine, mwaka huu katikati kama mwezi mmoja uliopita, Twaweza walitoa ripoti ambayo imeonyesha kuna idadi kubwa ya wabunge ambao hawachangii chochote bungeni. Kuna wabunge wengine katika mwaka 2010 mpaka 2012 walikuwa hawajatamka hata neno moja. Kwenye ile ripoti nakumbuka tulisoma hapa.
Aha. Kwa hiyo wananchi wanataka hii rasimu ipunguzwe kutokana na hilo, si ndio? Kwamba kuna watu hawaongei.
Inawezekana. Inawezekana. Kwa hiyo ndio nasema hebu tuongee na wananchi, wanaona kwamba kuna hitaji ya kupunguza wabunge, wabunge ni wengi sana, kupunguza itaongeza mzigo wa kazi, au ukiwa wengi wengine wako wavivu. Tunataka kupata mitazamo.
Mimi nafikiri labda walioongeza hapo ni hao wa viti maalum, sijui ndio wamesababisha wabunge wamekuwa wengi.
Kwa hiyo wanahitajika, wahitajiki.
Wangebaki wale wa majimbo tu.
Kwa hiyo viti maalum wapunguzwe, unaona.
Eh.
Tumerudi, kipindi ni Minibuzz, route inaendelea, watu wameongezeka, kipindi ambacho kinawapa fursa wa Tanzania kusafiri bure, lakini wakiwa humu ndani wanakuwa wazalendo wa kutoa maoni juu ya nchi yao. Na mada hewani, kama ndio umewasha runinga yako, umeingia nyumbani baada ya kazi ndefu ya kujenga taifa, pole. Tunaongelea je, idadi ya wabunge ipunguze kutoka zaidi ya 300 na kitu sasa hivi mpaka labda wabunge 75 kama rasimu ya katiba inavyopendekeza.
Mimi ninachokiona, tuna kila sababu ya kuwapunguza wabunge, wapungue idadi yao.
Naam.
Lakini sasa hii itategemea na muundo wa serikali, kwa sababu kuna mawazo mengine ya serikali tatu. Kwa serikali ya muungano tunatakiwa tuwe na wabunge wachache wachache sana, kwa sababu masuala yenyewe ya kushughulikia yako ni machache. Kwa hiyo wabunge wachache, hata hao 70 mimi naona ni wengi sana.
Unajua ukubwa wa bunge letu linafanya sisi wananchi wa chini tunaumia.
Sawa. Kivipi?
Wanapata pesa nyingi wabunge, niwaambieni. Unasikia?
Lakini si kazi wanafanya kuendesha nchi.
Tungekuwa tuna wabunge wachache, angalau hizo pesa wengine wanazozipata, yani bunge limejaa watu mia ngapi, alafu maisha bora ya Tanzania hakuna. Unanisikia? Yaani yale maisha bora ya Tanzania waliosema wanatuboresha hakuna. Ona wanataka kuweka line hela kulipia shilingi 1000 kwa mwezi. Yale maisha bora yako wapi waliosema serikali yetu?
Na ni wabunge hao.
Sasa wabunge tunaomba kwanza wapunguzwe, hata kama kutakuwa na wawakilishi au wanasema wabunge si wa viti maalum. At least kila
Jimbo.
jimbo atoke tu mbunge wa viti maalum mmoja na ambaye atafanya kazi na atatembelea wananchi. Sio wanakaa bungeni wanajazana tu, hamna kitu wanafanya, tunaumia wananchi. Maisha bora ya Tanzania waliosema kwamba wanatuboreshea hakuna, ndio sana wanazidi kutuongezea.
Uyaone. Punguza bukari baba, sawa.
No, nina hasira na nchi hii jamani.
Unaona?
Nina hasira kwa sababu ninaona tunavyoumia.
Yeah.
Yale maisha bora waliosema wanatuboreshea hakuna usafiri, ndio kabisa yameharibika.
Kwani ngoja kwanza. Kwani maisha bora hayaletwi kwa sababu wako wengi, wakiwa wachache si watashindwa zaidi?
Walisema sikiliza, sikiliza. Tunataka kwanza bunge lipunguze. Hakuna kitu wanafanya kule, hawachangii hoja.
Hao ndio wanasababisha
Sijakataa kwamba bunge hao wabunge wa viti maalum wasiwepo. Nataka wapunguze. Kila kaya itoke mbunge wa viti maalum mmoja na atakayetembelea wananchi na atakayesikiliza matatizo ya wananchi, anamwakilisha mbunge na anamsaidia mbunge. Wanajazana wanafanya nini?
Safi.
Eh?
Dada kwenye kona, unaungana na dada mwenzako wapunguzwe.
mwisho kabisa.
Namuunga kwa asilimia kubwa tu.
Kina mama sema sema.
Wabunge wapunguzwe jamani, sisi wananchi wa hali ya chini tunapata shida, tunanyonywa, maisha magumu.
Sasa kunyonywa kwenu ni kwa wingi wa wabunge jamani, au kutokutenda kwao?
Mwingi wa wabunge kwa sababu yani kwanza posho wao wanayopata ni kubwa sana, ile ingekuja kwetu sisi wananchi
Kwa hiyo nyengo yenu ni kwamba wingi wao unapoteza hela ya serikali.
unapoteza hela kwa sababu posho yao ni kubwa sana, kama hivyo wanaendesha ma VX na nini eh? Si wengine huku hata baisikeli hatuna wananchi.
Hebu tukutane na Mr. Deo Kibamba ambaye ni mwelimishaji wa jamii, ana kituo cha uelimishaji wa masuala ya uraia kwa wananchi. Tumsikie Mr. Deo anasemaje.
Mimi nadhani kwamba moja ya mambo ambayo mchakato wa katiba mpya ulilenga ndio hilo, kwamba nchi yetu kwa bahati mbaya imekuwa na matatizo mawili kwenye mambo ya uongozi na mambo ya uwajibikaji. Kwanza, kumekuwa na viongozi ambao wamekuwa ni miungu watu. Tatizo la pili, viongozi wenyewe wamekuwa utitiri. Katika ngazi moja tu ya wilaya una viongozi wamerundikana hivi. Kwa hivyo watu wengi sana walikuwa wanakerwa. Lakini tatizo la tatu ni tatizo la kiongozi mmoja kuwa na nafasi 10. Rasimu ya katiba kwenye hilo imejitahidi sana kutatua matatizo yote matatu. Kwanza, imekomesha, ni marufuku kwa kiongozi wa ngazi ya kisiasa kushika nafasi zaidi ya moja. Tuna majimbo karibu 200 hivi sasa. Majimbo 200 kwa kweli ni zaidi ya uwezo wa Mtanzania mlipa kodi. Kwa hivyo katiba hii imesema majimbo ya sasa yale 200 yanafutwa. Sasa majimbo yatakuwa ni mikoa. Mkoa mmoja ni jimbo moja tu. Lakini ili kuleta usawa wa kijinsia, kila mkoa, kila jimbo moja hilo, ambayo maana yake kwa Tanzania bara kutakuwa na majimbo 25 tu. Kila jimbo litachagua wabunge wawili. Kwa hiyo tutakuwa na mbunge mwanamke na mbunge mwanaume. Mbunge mwanamke, mbunge mwanaume. Ndiyo hii inavyosema. Kwa hivyo jumla ya wabunge wote Tanzania bara watakuwa ni 50 peke yake. Zanzibar ina mikoa 5. Kwa hivyo tume iliona kwamba kusema kwamba tutumie mikoa kuwa ndio majimbo Zanzibar, wabunge watakuwa wachache sana. Kwa hiyo ikaona wilaya ndio zitumike kwa Zanzibar. Katika wilaya 10, kila wilaya moja itakuwa na wabunge wawili, mbunge mwanamke na mbunge mwanaume. Jumla Zanzibar itachagua kwa mujibu wa rasimu hii wabunge 20. Utaongeza na wabunge 5 ambao watakuwa wanawakilisha watu wenye ulemavu. Kwa hivyo kazi pekee inayobaki ya mbunge ambayo inamhitaji awe na wananchi ni ile kazi ya kuwahamasisha wananchi waweze kujiletea maendeleo yao wenyewe. Rasimu hii sasa imeweka ukomo wa baraza la mawaziri. Baraza la mawaziri linatakiwa kuwa na wizara ambazo hazitazidi 15. Kwa hivyo mimi nadhani kwamba huku kupunguza idadi ya wabunge kwa mfano kutoka idadi ya 360 bunge la jamhuri mpaka 75 kutasaidia sana kuokoa bajeti ili iende kwenye pembejeo za kilimo, iende kwenye matumizi mengine ambayo ni mwafaka.
Tumerudi kutoka kumsikia Mr. Deus akitupa mtazamo wake wa kisiasa na wa kijamii, wa elimu ya kiraia kama ulivyoona pale juu ya masuala haya ya uendeshaji wa serikali. Anasema bwana, rasimu mpya ya katiba ikija bibi ni wawili wawili tu kama ulivyosikia hapo.
Mimi unajua nina dadangu mbunge, alafu viti maalum. Alafu kilichonigusa kabisa ujamaa alivyoongea sasa kuna wabunge utitiri.
Wengi.
Unajua watu wanapokuwa wachache ndipo kazi inapofanyika vizuri.
Kweli?
Kwa sababu mnapokuwa mmekuwa wengi, wengine mnajificha, mnakuwa kama mmebebwa tu. Hata anaposema wabunge hapo kama utitiri, utitiri hata ukimchukua kuku ukamkuta wale utitiri, utakuta wengine wanadamu wengine hawana. Kwa sababu wale wengine wananyonya, wengine wanakosa nafasi.
Eh?
Sasa kwa hiyo wewe wale wengine wanakuwa
Kuku wananyonya damu.
Utitiri.
utitiri.
Ah, okay.
Kwa hiyo nasema hata wabunge wanapokuwa wengi sana wanakaa tu bungeni, kwa sababu mwingine anashindwa, anakuwa haendi, anasema hata nisipoenda fulani mwingine kule anaweza kaelekea kanani jimbo lake, basi mambo yakawa yameendelea.
Wanakaa tu bungeni pale.
Kwa hiyo mimi naona wakipunguzwa itakuwa ni vizuri zaidi, kazi itafanyika vizuri zaidi.
Sasa brother, ngoja
Lakini unajua ndani wabunge wanafanya kazi sana. Unajua mpaka wanashindwa kutembea. Kazi zinazidi.
wanashindwa kutembea kwa sababu wamekaa kwenye VX. Brother, utatembea ukiwa na VX?
Mimi pia
Wale.
Kutembea nini?
haiwezekani. Pia mimi nachangia wabunge kupunguzwa, kwa sababu namna nyingine sisi tunaangalia, wengine unaweza ukakuta bunge mpaka linaisha, yeye amelala tu,
Naomba ulio kwa sauti. Unasema? Kasinzia.
Anafanyaje?
kasinzia.
Tunao wabunge wengine ambao yani hawafanyi kazi kabisa. Huwezi hata ukazania nao kwamba ni wabunge walienda kufanya nini huko. Lazima wapungue. Hata sisi wananchi tubadilike sasa. Sio tu kwamba kila mtu anaweza tukamchagua akawa mbunge. Na hii tabia hasasi inasababisha ile ya kununuliwa. Unajua mtu aliyekununua huwezi ukamuuliza kabisa. Wakija na makanga yao, makofia yao na visenti senti vyao vya sukari, wanaharibu kabisa kabisa. Huwezi ukamuuliza akienda kulala tu kule. Yanalala tu, hayana kazi yoyote. Kwa hiyo hatuna sababu ya
Sasa kulala na unahusiana nini na kazi za jimboni eh?
Kazi ya
Kule kama anasinzia jimboni kishafanya kazi yake.
Analala
hivi mimi nimeajiriwa kusukuma mkokoteni halafu ninalala, ninafanya nini?
Wewe hujawahi kusinzia hata siku moja kazini kwako, ofisini kwako,
Mimi siwezi kusinzia.
usiku una.
Mimi na muda wa kulala usiku bwana. Wewe unalala mchana na makamera na kumuliko, utakuwa na akili kweli namna hiyo?
Kwa hiyo suluhisho tufanyaje? Wapunguzwe?
Tuyapunguze yale majitu, tuweke watu wengine ambao wanaweza kafanya kazi, wanaojituma. Kuna watu wanasoma muda wote, wanashughulika na masuala ya wananchi haya, lakini wengine wanalala tu.
Sawa.
Nini watu kama wale hatuwahitaji kabisa.
Kwa hiyo labda tukipunguza punguza kama kwa gender issue, wakina mama tukipendelewa tukaongezewa ongezewa kidogo sio mbaya, lakini tuprune kidogo ili tupunguzie mama Makinda kazi aweze ku control bunge lake vizuri na msaidizi wake.
Sawa bin sawa. Idadi yao.
Hayo ndo ya kwangu.
Sawa. Great. Dada, suluhisho kifupi ya mwisho.
Yaani mi naomba nimalizie tu kwa wangu labda nilionao sijasoma. Kwanza kabisa, yani hii serikali yetu hii.
Tupunguze idadi ya wabunge au la?
Tuanze hivi. Wale mawaziri wachaguliwe mawaziri wachache wenye akili, wenye wanaoweza kutumikia taifa hili. Wasiwe mawaziri tu mara naibu waziri, katibu, si nini, ambao hawatendi kazi.
Sawa. Katika ubunge?
Na wabunge pia wawe wachache. Nasikia sio mnachagua wabunge mara kesho kutwa unaweza next election inaweza kaja tena jimbo lingine jipya.
Yeah.
La nini? Tuchukue wabunge wachache wanaoweza kutenda kazi, wanaofanya kazi kwa bidii. Hilo swala la wabunge wa viti maalum mimi nataka niseme hivi. Kama wanataka kuwa na wabunge wa viti maalum ambao wanaona mabunge na mawaziri watakuwa kama wamezidiwa kazi, wawepo, lakini awepo mmoja tu katika jimbo.
kila jimbo.
Awepo mmoja tu kama kuna ulazima, na awe anafanya kazi, awe anatembelea wananchi.
Kwa hiyo kwa mfano pendekezo ya katiba ya rasimu ya katiba ya kwamba kila mkoa uwe na wabunge wawili wa kiume na wa kike, basi kila mkoa mmoja uwe na wajumbe wawili wa kiume na wa kike, unaonaje?
Hilo linaweza likawa sawa na lakini wawe watendaji sasa.
Tumefika mwisho wa mada ya kwanza. Wengi wamesema kwamba kweli wananchi wameamua kwamba bwana, hiyo ni wazo zuri la kupunguza wabunge kwa sababu utendaji hauendani na wingi wao. Wabunge wengi kazi na yaani ukipima labda uzito wa kazi inayofanywa ni wabunge 10. Hiyo ni mimi tu nimesema, sijui, lakini inahitaji kupunguzwa eh?
Hiyo ndio kweli.
Navyotaka kugombea mwaka 2015 sijui.
Ndio imepungua sasa.
Imekula kwangu.
Mwenyewe nilikuwa nataka nafikiria wataunda ongeza ongeza majimbo huko Kigamboni upande wa kushoto, jimbo la Kigamboni katikati na Kigamboni kushoto.
Haswa viti maalum.
Hapa tungeenda kutafuta huko. Mzunguko mafupi, tukirudi mada ya pili inaanza.